Sikukufuta machozi bali ulipolia nililia na wewe. Sasa kukupenda kote mbona unaniacha unasababisha pombe nilewe. Weni wangu Yesu mkombozi, sasa mbona Petro unaniacha mwenyewe. Ni ngoma ambayo imetoka siku ya leo na ni ngoma ambayo ameimba Diamond Platnumz, Chibu Dangote, Simba kutoka Mbuga Tandale, Baba Tifa aka Baba Nirani, CEO wa WCB Wasafi. Lakini pia sasa hivi watu wanamuita Simba, lakini pia wafanyakazi wake wanamuita Bigi. Hilo ni jina ambalo wanapenda kumuita wafanyakazi wake. Sasa ni moja kati ya ngoma ambayo imetufungulia mwaka huu hapa, na ninasema kwamba katika ngoma mwaka huu za hisia, hii ni ngoma ya hisia kali sana, alafu utungaji wake upo mzuri kabisa. Tunaona watu wengi sana walikuwa wamemiss Diamond Platnumz kuimba zile nyimbo za hisia, nyimbo za kulalamika kama Mbagara vile Nitarejea, lakini siku ya leo ameprove kwamba Diamond anaweza kufanya nyimbo zile za zamani ambazo alikuwa anaimbaga. Tunatambua Diamond Platnumz ni nyimbo ambazo alikuwa anafanya kipindi hicho ni nyimbo za kulalamika, ukiangalia kama Mbagara, Nitarejea, vitu kama hivyo. Ni ngoma ambazo of course alikuwa anazipatia sana, na sasa hivi anafanya mziki wa international, na watu wengi sana wanajiuliza Diamond, mbona zile ladha za zamani hautupatii? Kwa hiyo yeye akaamua kuja na hii ngoma ambayo inaitwa Ongeza. Yani kama maudhui yake una mpenzi wako ambaye unampenda akilia, sio unamfuta machozi bali unalia na yeye, alafu anakuwa anakutenda, anakuumiza, umeona bana. Kwa hiyo Diamond Platnumz anaeleza tu, anamwambia bana, kama unaamua mimi kunifanyia vibaya, basi wewe ongeza tu kunifanyia maudhi yako, mimi nichekwe fresh tu, watu waning'ong'e, mambo kama hizo. Sasa ni ngoma ambayo sasa hivi imetoka, lakini pia reaction yake of course watu wengi sana wamecomment wakasema, da, Chibu Dangote umetukumbusha mbali sana, na huu ndio mziki wako ambao Watanzania tumeumisi. Na baadhi ya mashabiki wengi sana wamesema da, maudhui ya hii nyimbo yani nikisikiliza ninahisi kama naumia sana, nahisi kama yani inanitokea mimi. Unajua katika mapenzi, kama mtu ushaye kupita kwenye mapenzi, kuna baadhi ya watu unampenda mpenzi wako, unampa kila kitu, unajitahidi kuwa naye, umeona bana, lakini pia baadaye tu unaona kwamba yeye athamini kile kitu ambacho uko nacho na kitu ambacho unamfanyia, yani unamtenda vitu kama hivyo. Sasa unamwambia kama unaamua mimi kunitenda, basi ongeza hayo maudhi yako ili mimi nichekwe kitaani, watu waning'onge. Akasisitiza akasemaje hapo kwenye mstari, amesemaje? Hii ni pre-chorus. Anasema kwamba wewe ndiyo wangu Yesu mkombozi, sasa mbona Petro unaniacha mwenyewe? Umeona bana. Akasema sikukufuta machozi bali ulipolia nililia na wewe. Yani mwanamke wako au mpenzi wako, yani akilia au mfuti machozi, mwambie baby pole, lakini unahisi maumivu yake ni maumivu yako pia. Ni moja kati ya mstari ambao of course umenigusa sana, na of course ni mstari ambao una ubunifu sana. Utungaji wake Diamond Platnumz humu tofauti na zile ngoma ambazo amezifanya kwa kipindi hiki hapa kama Jeje kidogo, lakini pia bila kusahau zile ngoma ambazo anazifanya sasa hivi za Club Benga, umeona katika ambayo ameshirikishwa, lakini pia ni ngoma ambayo of course yani ameandika, amekaa chini akaumiza kichwa sana. And of course reaction ya watu na wadau ambao wanapenda muziki na wasikiliza muziki wa Bongo Flava wamereact hivi. Kuna jamaa ambaye anaitwa Suma_TZ anasema kwamba da, bonge moja la ngoma, of course Diamond Platnumz umeonyesha kwamba wewe ni mwamba. Lakini kuna huyu mshikaji ambaye anaitwa Arafati 125 amesema kwamba Chibu hauna mpinzani Bongo. Kama unamkubali Chibu Dangote, gonga like kubwa sana hapa. Lakini Risa TZ anasema kwamba Diamond, wewe ni msanii, sio mwanamuziki, wewe ni msanii alafu msanii wa kimataifa. Sasa yeye ndo katoa maoni yake hayo hapo. Vipi na wewe, yapi maoni yako kupitia hii ngoma ambayo inaitwa Ongeza ya Diamond Platnumz yenye mahadhi kwamba mpenzi wako unampenda, unamfanyia kila kitu, lakini pia athamini kitu ambacho unamfanyia. Kama bado hujaisikiliza hiyo ngoma, nenda katika YouTube ya Diamond Platnumz, andika Ongeza, alafu utasikiliza hiyo ngoma. Lakini pia kama umeisikiliza, niambie mstari gani katika hiyo ngoma ambayo unaofeel sana. Kwa upande wangu mimi mstari ambao unaofeel ni ule mstari ambao amesema kwamba wewe ni wangu Yesu mkombozi, sasa mbona niache mwenyewe nilie? Akaendelea akasemaje? Akasema ulipolia sikukufuta machozi bali nililia na wewe, sasa mbona unanifanya hivyo? Sasa hiyo ni mistari ambayo mimi nimeifeel sana katika hiyo ngoma ambayo inaitwa Ongeza Diamond Platnumz. Sasa na wewe niandikie mstari wako ambao unaukubali sana Kupitia hii ngoma ambayo ameitoa siku ya leo ambayo inaitwa Ongeza, ikiwa ni audio ambayo imetoka, ipo kwenye YouTube Diamond Platnumz, lakini bado video haijatoka. Ikitoka video tutaichambua hapa hapa kupitia The Title. Mimi naitwa Shadi Romi, Mr Confidence Mtoto 60, boyfriend bora Tanzania, all the way from TITLE The Title. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment upate mastori na habari ambazo ziko sahihi kabisa.